Another day, Kazi Nyanjani iko hewani sasa. Mtu mzima Edu niko hapa kuhakikisha kwamba unapata makala haya siku ya leo. Bana, kumbuka kuzungumza nami kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 0718220582. Utuambie tu unaitazama ukiwa wapi na unapata vizuri ama unapata namna gani. Vile vile kumbuka kufuatilia kipindi hiki kupitia kwenye mitambo yetu ya YouTube ambayo ni Pendo TV Kenya, na mambo yatakuwa ya baraka tena zaidi. Vile vile pia kumbuka kusubscribe, kupiga like ya kwako na ucomment, na usisahau kushare. Manake hapa ni Pendo TV, tunasema Pendo TV ni furaha kwa jamii. Na hii leo nina bwana mmoja ambaye nimemtembelea katika soko la Shianda, anafanya, yupo kwenye biashara ama anashughulika na biashara ya uuzaji wa kuku. Atakuwa anatuambia ni nini kilimchochea yeye kama binadamu wa kawaida akaamua kuwa muuzaji wa kuku na sio kitu kingine. Bwana anachukua time hii kumkaribisheni awe anajitambulisha kwa majina yake.
Jina naitwa Francis Nanzala kutoka Bukalama.
Yes. Yes, hii Bukalama inapatikana wapi?
Rudi ya Lubino.
Yeah.
Napita Lubino nafika Bukalama ukienda Lushaya.
Sasa tuambie labda tuwe ulizaliwa mwaka gani?
78.
1978. Sasa uko na umri wa miaka mingapi kufikia leo mwaka wa 2022?
Kama 42.
42. Yeah. Sasa wewe ulikulia wapi, ukasoma wapi? Primary school, secondary school ulisoma wapi?
Lubino.
Zote ulisoma Lubino. Yeah. Na hii biashara ama hii fani ya ufu, kabla uanze biashara ya kuku ulikuwa unafanya kitu kipi?
Nilikuwa na kufanya tu kazi ya ukulima.
Ulikuwa unalima chakula gani na gani?
Mboga, mahindi,
Mboga kama aina gani za mboga?
sukuma na kunde, kitu kama hiyo.
Other kutoa hizo,
Baadaye nikaamua kufanya biashara ya kuku.
kabla ufike kwa biashara ya kuku, hizo mboga ambazo ulikuwa unapanda, ulikuwa unapanda labda mboga za kuuza ama mboga tu za kutumia nyumbani?
Za kuuza
Ulikuwa una supply kwa soko ama ni
soko na mashule.
shule kama gani?
Kama Lubino, Shibinga.
Okay.
Nikafika kati nikaona nisimamie biashara ya mboga nianze biashara ya kuku.
Toa miguu juu weke chini.
Sasa nifika kati nikaamua nisimamishe kwa biashara ya mboga nianze biashara ya kuku.
Nini kilichokuchochea kuacha biashara ya mboga? Nini kenye uliona kwa biashara ya mboga kenye kilifanya uachane naye?
Ile wakati wa mvua mboga ilikuwa inasukuma mzuri, wakati wa jua ilikuwa hii mboga iendelee ama ifanye mzuri. Sasa nikaamua niende kwa biashara ya kuku.
Labda hii biashara ya mboga ulifanya kwa muda wa miaka mingapi?
Karibu miaka 3.
Miaka 3. Na hiyo biashara ya mboga ilikusaidia vipi ama katika hiyo miaka 3 ilikupea faida gani?
Ilinisaidia hata nimenunua kwa kang'ombe kako nyumbani na kaona.
Okay, other than kununua ng'ombe,
Sasa na kusaidia kusomesha watoto na nini na nini, nikafika kati nikaamua simamishe kwa mambo ya mboga tena niingie kwa biashara ya kuku.
ukisema watoto, una watoto wangapi kufikia sasa?
Watoto 6.
Na labda sasa tuzungumzie biashara ambayo unaifanya sasa, biashara ya kuku. Ni nini kilichangia ukaona baada ya kuacha zile biashara za kuuza mboga na kusupply mboga kwa mashule, ukaamua kuuza kuku na si biashara nyingine?
Biashara ya kuku niliona ni kama biashara ya kuku niliangalia wale wenye wanafanya biashara ya kuku na wale wenye wamefuga makuku, tuko na mtu fulani makuku, biashara ilikuwa inaenda mzuri, nikaamua nifanye kwa biashara ya kuku. Sasa saa hizi naona inanipeleka mzuri.
Labda nani yule mwenye uliona akiwa na kuku mwenye alikuchochea kufanya biashara ya kuku?
Brother yangu
Alikuwa anavuka kuku wale wa nyumbani ama wale wa...
wale wa nyumbani akifika wakati fulani na naisitoa zote tena naanza upya. Sasa mimi nikaamua nifanye kwa biashara.
Na mbona tu ukaamua ni kuku na si ni other than kuona ndugu yako peke yake akifanya biashara ya kuku na ukaona successful, au kufikiria kitu kingine tofauti na kuku?
Fikiria tu kuku.
Okay. Labda biashara ya kuku umeanza mwaka gani?
2002.
2002. Sasa hii umefanya kwa miaka takriban 20.
Ni kama hiyo.
Miaka 20 ni umepita katika njia zipi kuhakikisha kwamba safari yako ya miaka 20 ufugaji kuku inaendelea?
Nilifanyako kwa muda fulani, nikipatako pesa na kotesha kurusha mashamba na kununua kitu kama ng'ombe, niliongezako ng'ombe 2 na tena inanisaidia kusongesha watoto kwa shule ama kusomesha watoto kwa shule. Sasa niliona hiyo biashara ni mzuri.
Sasa imekusomeshea watoto wangapi biashara ya kuku hii?
Wawili.
Wawili. Wamemaliza kidato cha 4 ama bado wako?
Wamemaliza form 4.
Watoto wawili.
Okay. Na ni vipi tu tungependa tu tuelezee safari yako hapa katikati imekuwa aje tangia uanze kuuza kuku? Umekuwa unajua kila biashara inakuanga na milima na miteremko. Sasa nataka utuelezee safari yako ya kuuza kuku imekuwa vipi kutoka mwaka wa 2002 kufika mwaka huu wa 2022, miaka 20 sasa, safari yako imekuwa vipi?
Safari ya kuku, biashara ya kuku naona inanipeleka tu mzuri. Nikila nikiweka kama pesa paka lazima nipate ile kitu ina ile faida paka nipate kiasi, ili nikishapata nipige sababu nyumbani kuna watoto, watoto wanataka kula, tata wanataka wasome. Kwa hivyo naona inanipeleka tu mzuri.
So pia wanasemanga kwa kila jambo kuna changamoto. Katika kila kitu yenye unafanya kuna kuwa na zile changamoto ambazo wewe kama binadamu wa kawaida lazima upitie ndani. So nataka utuelezee changamoto zile ambazo wewe kama mkulima wa kuku ama muuzaji wa kuku umekuwa ukizipitia na ufugaji huu wa kuku.
Hizi biashara ni mzuri, lakini kuna faida tena na hasara. Unaweza kama pesa yako hasara, unaweza kama pesa ni pengine ziko na magonjwa ni hukujua.
Tuanze na hasara kwanza.
Hiyo ikaa nayo muda kidogo, kama uitoe haraka ni tena zinakufa tu kiovyo ovyo.
Sasa umesema magonjwa. Unaweza tutajia magonjwa ambayo yanaandama kuku?
Kamuyeka tukota magonjwa ya kuku mieka.
Unasema ile yenye inaitwa kwa lugha ya Kiluhya muyaka. Eho. Labda na magonjwa nyingine.
Hivyo tu, alafu zingine naweza mtu anaweza kuhusia makuku, hiyo pengine makuku ameichukua kwa mlango ya nyuma, ni hiyo kuku mwenye kuku pengine amechukua ule mwenye amekuzia, pengine amechukulia mlango ya nyuma, akishakuletea, na ule mwenye ameibiwa akikuda na akikupata nayo anaanza kesi yao. Unaelewa tu sababu kama ameamua kufanya biashara, unaelewa hata hiyo ni kawaida ya biashara.
Sasa tuanze na hii ya magonjwa. We kuku ukinunua kuku wa kuuza ukae nao siku mbili na magonjwa washike, we ufanya vipi?
Sasa magonjwa ikishaishika, mimi na ikishaishika najua matari imeishika, sio kitu ya kuweka hapa kuuza, naitupa tu sababu najua sasa hiyo na hasara, ama kama mwenye ameniuzia ako karibu, namrudisha namwambia umeniuzia hizi kuku na ungeniambia ukweli iko na shida hii kama hii, nikichukua nijue naipeleka wapi. Lakini vile umeniuzia bila kuniambia, kuku zako ndio hii, nirudishie pesa yangu.
Na labda umewahi rudishia mtu kuku akachukua.
Mrudishi yako mwingine akachukua, mwingine akakataa.
Alikwambia vipi mwenye alikataa?
Aniambia tu pia yeye hakujua malaria iko ni kama malaria iko. Sasa ni bahati mbaya niende nitafute tu njia yangu, kama nikuuzia tu hoteli ama kama nipige sababu ingine, sababu pesa ameshatembea.
Na pia umezungumzia sometime unaweza pata kuku zimekuja na mlango wa nyuma. Hebu tueleze kuku kuja na mlango wa nyuma ni mlango upi huo?
Yaani mtu anaweza kuuzia kuku ni mtu pengine ameipata kwa njia ya kuiba ya mwenyewe. Na sasa hii mimi kununua si nikijua siwezi nikachukua, lakini sasa mtu anakuja kuambia pengine mtoto wangu amefukuzwa kwa shule ama niko na shida fulani, nitaka kuuza kuku, kuku ndio hizi. Sasa wewe ukinunua kuku utanunua tu kuku kama unajua iko sawa. Ni pengine ingine maana nyingine tena itatokezea tu hii kuku yenye uko nayo umepeata namna gani. Sasa ukianza hata kueleza inakushinda. Sasa hata mwenye amekuzia pengine umjui, inabidi tu usikie tu chenye ule anakwambia, sababu kuku uko nayo inaonekana ni ya mwenyewe. Sasa
Labda wewe umewahi patikana na kuku kama hii yenye imekujia mlango wa nyuma, ulideal nayo vipi?
niliona tu mwenzangu kama kuna shida kama, lakini mimi tangu nianze hii biashara sijapata kitu kama, lakini inafanyikanga.
Lakini sasa wewe kiwewe ikikutokea leo unaweza fanya vipi?
Sasa ikionekana kama sijui ule mwenye ameniuzia, itabidi tu nijue tu kama ni makosa nimepatikana naye, kama naweza jua ule mwenye ameniletea namtafuta. Kama simjui, sasa itabidi tu nijaribu kuelewana na ule mwenye hizo nini, alafu tujue tunaweza fanya nini.
Labda changamoto nyingine kutoa zile za magonjwa na kuku kuingia milango ya nyuma. Changamoto nyingine ambayo nyinyi kama wauzaji wa kuku mnapitia.
Ni hakuna, ni hiyo tu.
Na wezi mko sawa na kuku zenu, security iko sawa?
Iko sawa, security iko sawa.
Haya tuzungumze.
Nianze kuleta hapa makuku, mtu hajaniibia hapa makuku.
Okay, lakini kwa wauzaji wengine nao other than wewe?
Hapa hapana.
Oh, soko yenu ipo salama.
Iko sawa.
Na wote if tuzungumzia kitu na uuzaji, kuuza kuku. Nyinyi biashara yenu ni daily ama kuna siku zile mnakuja like unaweza kuja ukae ufike jioni ufike kesho hujaona customer, ama nyinyi kwa siku lazima utie kitu mfukoni?
Hapana, tuko na sio la siku nyingine unaweza kaa tu hata ukose kuona customer. Unajua tu leo vile imekosekana, kesho Mungu ataleta, ama kesho utapata customer na unauza.
Na ni vipi wewe hufanya siku ile ambayo umeenda nyumbani, umekuja umeketi sokoni kutoka asubuhi, jioni imefika, unarudi nyumbani hivyo, wewe ufikiria vipi ama ufanye kitu gani ukifika nyumbani?
Najua tu kila kitu na iko na mpango ya Mungu, ndiye anapanga. Ile siku yenye nimekosa najua tu hii siku imekuwa hivyo, naomba Mungu anifungulie njia kesho aniletee customer.
Na siku yenye kumekuendea vizuri, umekuja asubuhi ukakutana na macustomers, wewe uenda nyumbani na kipindi, uenda nyumbani na shilingi ngapi kwa siku labda?
Inategemea na ile kiasi ya ile kuku yenye nimeuza. Tena naweza enda na shilingi 500, nienda tena 1000, 1000. Inategemea nimeuza kuku ngapi ama nimeuza kiasi gani.
Na labda tuzungumzie pia uuzaji wa kuku kulingana na size ya kuku. Yeah. Kifaranga tunaonanga wanauza vifaranga kuanzia siku moja. Sasa kifaranga siku moja wewe unauza na shilingi ngapi?
100.
100 shillings. Kienyeji ama zile za kuzalisha na okay.
Kienyeji.
Na wiki moja
Hata wiki moja the same to 100, kama imepesa zaidi ya mwezi moja ndio inauziwa kama 150, 120, 150.
na tukitoka kwa mwezi moja kuku ingine aina gani tunauza tukisonga na hizo age?
200
Ni hiyo ni ya miezi mingapi?
miezi miwili ama 200.
Aya, na kuku ile tuseme imemaliza miezi kama 3.
Miezi tatu. Kitu 300, 250 or 300.
Na ya miezi 5
400, 450.
na kuku wa mwaka mmoja.
Sasa inategemea tena size yenyewe. Inaweza kuwa na muda mwingi na yenyewe ni size ndogo.
Unajua pia lakini unajua pia hizo sizes zina mada.
Inategemea.
Kuna venye tunasonga pia hizo zinasonga kidogo. Utapata like kuna nasonga. Sasa tuseme kuku wa kike ambaye anaanza kutaga mayai kwa mara ya kwanza unauza na shilingi ngapi?
Shilingi 500.
Na ule mwenye amekuwa ametega zaidi ya mara mbili.
Ni kama 550 or 600.
Okay. Na tuseme jogoo ambaye yule anaanza kuwika unauza na pesa ngapi?
Shilingi 700.
700. Na yule mwenye amekuwa ameshika mwili, ukiona ile mguu imekauka vizuri, unauza na pesa ngapi?
850, 800.
Na labda hapa kwako bebes tu kwa wale kuku wa kienyeji ama pia unauza wale kuku wa kizungu?
Nauza tu ile kuku ni kienyeji, ni grade ile yenye nimepata.
Okay. Labda majorly zile zenye unapatikana nazo ni aina gani?
Kienyeji.
Kienyeji. Okay. Na labda unaweza tuelezea tu faida ambazo umepata kwa kuwa muuzaji wa kuku kwa hii muda mrefu, labda umekuwa unauzauza kuku, kuna faida zile ambazo umekuwa ukipata? Ya kwanza ni gani?
Nimepata ya kwanza nilipatia yake pikipiki motorbike yenye nakimbia naye, kuku ndio imenipa biashara ya kuku.
Oh, ya pili
Ya pili nilipatia yake ng'ombe mbili.
labda zitaje tu kwa kuendelea.
Ni hivyo tu.
Ni pikipiki tu na labda wanafunzi kusoma,
Ng'ombe mbili. Wanafunzi kusoma, wanafunzi wawili wamemaliza form 4.
labda tuna hali ya kimaisha, labda ndo ina
Tena ndio inanisukuma, ndio inanisaidia hata kwa hali ya maisha. Hakuna kazi yenye nafanya na biashara tu.
na labda tuseme watu nimeona hapa mna vibanda vingi vya kuku. Yeah, mna vibanda kuna 1, 2, 3, 4 huko karibu vibanda 6. Ni vipi wewe unaweza fanya customer kuja anunue kuku hapa kwako? Ni mikakati ipi unatumia customer aje anunue kuku hapa kwako na asinunue kwa ile kibanda ingine?
Kuongea kwako ndio kunafanya, kuongea kwako na kwa BF kwako inafanya customer kuwe tuna customer. Sasa kila mtu vile tuko hapa, kila mtu ako tuna customer yake. Tena kuongea inachangia. Kama kuongea naongea tu kimadharau, tena customer anajua tu jamani, kimpelekea pesa naongea tu kimadharau, sababu yeye ndiye anaona yeye ndiye ako na kuku, acha ninunue nisonge kwa mwingine. Kama unajua kuongea na customer, upembeleze basi customer, lazima umpembeleze, sababu pesa ni ngumu. Customer akikuja akiongea na wewe, unaona ongea tu kimadharau, sababu anaona uko nayo, kesho hatakujia, ataenda mahali pengine. Sasa tunadili tu namna hiyo na customer.
Sasa mimi nataka nikupee dakika 2 uconvince mtu akuja anunue kuku hapa kwako.
Huyu mtu akikuja nitajaribu tu kumuongelesha mzuri.
Nataka sasa wewe umuongeleshe venye unaweza muongelesha amekuja, venye unaweza muongelesha venye anaweza kuja akwambie habari yako, umwambie mzuri. Aya, akuulize nilikuwa nahitaji kuku. Utamwambia vipi? Utamuongelesha kutumia njia gani? Nataka uniongeleshe mimi nataka kununua kuku kwako.
Kuku sikaba jogoo na mwera, sasa nataka kuku gani? Mwenye ataniambia nataka ni jogoo.
Kisha kujibu akwambie ni jogo.
Namwambia sasa hii jogoo nilikuwa nataka pesa fulani. Yeye ataniambia kwa hiyo pesa niko na pesa fulani.
Furaha kwa jamii, tunarejea kutoka madukani. Alikuwa tunaendelea na kipindi Kazi Nyanjani. Tumekuwa tunazungumza na bwana mmoja ambaye anafanya biashara ya uuzaji kuku, anaitwa Francis Nanzala. Amekuwa anatuelezea safari yake na uuzaji wa kuku ambavyo imekuwa, na tulikuwa tumefika ile point ambayo nilikuwa nimempea dakika 2 aweze kuconvince mtu ambaye amekuja kununua kuku ili aweze kununua kuku aende na kuku yake nyumbani. Utamwambia vipi? Utafanya vipi? Ama utatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye amekuja kununua kuku anaenda na ile kuku yake ambaye amekujia nyumbani?
Akikuja mwenye atachukua ile kuku yenye anataka, kama ni jogoo ama mwera, nitamwambia ile bei. Kimwambia pia ataongea. Kishaongea tutaongea mpaka ni tufika kati tuelewane. Sababu amekuja kununua mimi
Labda umesema kuku ni shilingi 700 naye akwambia ako na shilingi 300. Mtaelewana vipi?
nitamwambia tu kwa ile pesa yenye anasema shilingi 300, ongezea pia mimi nimenunua na pesa fulani, pia niongezee kitu kidogo hata kama ni shilingi 50, angalau pia mimi nikienda nyumbani jue je ile naweza nunulia hata mtoto maziwa.
Na labda bei ya kuku pia hiyo hukuanga fixed kama maziwa yenye wanasemanga kikombe ni shilingi 20.
Pana kuku inauziwa kulingana na vile inatoshana na vile nimepata.
Sasa tuseme kuku wa kienyeji na wale kuku wa grade, bei yao ni same ama kuna bei tofauti wa bei?
Hiyo iko chini kwa kienyeji. Pia kredi iko chini kwa kredi.
Sasa labda unaweza ambia vipi wale watu ambao wanafanya biashara kama hii ya kuku na wanaona haiwasaidii?
Biashara ya kuku, kila kitu ukiamua kufanya inafaa ujue uweke bidii. Hakuna ile pesa yenye inakuja kwa urahisi, mpaka lazima ujitoe. Ukishajitoa pia Mungu atajua umejitoa ama
Unaweza ambia nini wale wauzaji kuku ambao wanauza kuku lakini wamekata tamaa kidogo?
tamaa zaidi. Wewe ukiweka kufanya, ukiamua kufanya biashara ya kuku, kufanya biashara yote ni kuweka tu bidii, kujua hiyo kazi ndio imekutoka, ndio umeamua na kufanya na kujua vile unaweza ongea na wateja wako na wale wa kununuamo na wale wa kuuzia, utafanya tu kazi.
Okay. Na labda wale kina baba ambao wako nyumbani, wanakaa tu nyumbani hawana jambo la kufanya, unaweza waambia vipi ama unaweza advice nini? Advice yako wale kina baba ambao wanakaa tu nyumbani?
Sasa kukaa tu nyumbani bila ile kitu, hata wakikaa nyumbani wako na ile yenye wana
Yule mwenye anakaa tu kutoka asubuhi yako tu, unaweza muadvise vipi?
inafaa ajitoe, ajue ile kitu yenye anaweza mkia kila asubuhi, akijua vile anaweza tunza familia yake. Sasa kukaa bila kazi atakula namna gani? Hao watu ndio wanasumbua hii Kenya. Nafaa kiamka asubuhi ujue nini, njia gani yenye unaweza endea ili ujue vile utoemo ile kitu yenye inaweza fanya watoto wako waendelee ama upitishe siku kwa njia mzuri. Hii.
Na pia kuna vijana ambao anaamuka asubuhi akisha kunywa chai ambayo amepigiwa na mzazi wako, anatoka naenda kutembea. Unaweza mwambia vipi anaenda kukaa kule sokoni?
Ajitoe, afanye kazi, aangalie ile kazi yenye anaweza fanya afanye.
Na labda mtu akikutafuta hapa, labda ako mbali, ako kama kule Kakamega, yupo mbali, anakutafuta, anataka umuuzie kuku, anaweza kutafuta kupitia wapi?
Nimeweka hapa nambari yangu ya simu
Lakini unaweza msomea tu pia akutafuta.
07 06 44 40 62.
Na labda akija hapa sokoni, amekuwa hapa sokoni, anakutafuta kwa hapa sokoni, anaweza ulizia jina gani? Ngoja.
France naanza lema yavi. Tafuta ule muuzaji wa kuku naanza lema yavi.
Okay. Asante sana, tumeshukuru kuwa nawe. Tutaendelea kuzungumza mengi kuhusiana na uuzaji wa kuku. Naam, imekuwa ni makala ya leo Kazi Nyanjani. Mtu mzima Edu, nimekuwa hapa kuhakikisha kwamba unajifunza kitu ama unajua kitu kuhusiana na ufugaji huu ama uuzaji wa kuku sokoni, bei zake umeweza kuzifahamu. Natumai kama pia wewe umekuwa unatazama umeweza kupata kitu kimoja ama viwili ndani ya kipindi hiki cha Kazi Nyanjani, ambapo leo tumekuwa tunaangazia uuzaji wa kuku. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni mtu mzima Edu. Nashukuru sana producer wangu ama kameraman wangu Vincent Mumia kwa kuwa nami kuhakikisha kwamba picha inakujia kwa njia iliyo ya shwari. Shukrani, tukutane siku nyingine. Alamsiki.